رسولنا النبي الكريم نحن لما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا
وإليه مصيرنا.
وولي النعمة علينا من الشهيدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم
تبنا إليك وندبنا
وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء
لصدورنا وجلاء
وهمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما
وعلمنا منه ما
جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعمل
به سرا وعلانية
اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا
وتمم به نعمة
علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء
ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال
والثمرات
والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا
لله وإنا إليه
راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك
هم المهتدون.
صدق الله العظيم. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia ya
Alladhina amanu ista'inu
bisabri wa salat inna Allaha ma'a sabirin, maia ya Mwenyezi Mungu iko na wale wenye kusubiri. Sasa
Mwenyezi Mungu
Mungu atueleza utukufu ya watu waliojitolea
alijitolea nafsi zao
kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ambao ni shuhada. Wala musinene, musiseme liman yuqtalu fi
lillahi amwat,
sabilillah, manake msiwafikirie kwamba wale walio
kwenye
njia ya Mwenyezi Mungu basi ni majumbi, kwa kuwa ni watu ambao kwamba ni tofauti kabisa, wametoka
ulimwengu huu
wako ulimwengu mwingine, daraja yao ni watu ambao kwamba wameipotolea kwenye njia. Shahidi ni nani? Shahidi
ni mtu ambaye kwamba
ameshuhudia wahdania ya Mwenyezi Mungu, ameipotolea kwa Mwenyezi Mungu, ametumikia Mwenyezi Mungu kwa mali yake na kwa nafsi yake. Ima amekufa
kwenye vita au amekufa
kitandani, pia ni shahidi, kutegemea amekufa vipi. Lakini mtu
kwa Mwenyezi Mungu
yeye ni shahidi. Man qutila duna irdhihi fahuwa shahid,
watu waliouawa kwa
sababu ya ardhi zao ni mashahidi. Kama watu wanauawa Gaza
na Falastini,
wale wote ni mashahidi. Sasa
Mwenyezi Mungu asema wala
taqulu liman yuqtalu, wala musiseme wale tena. Hii la
taqulu,
la hii ni nahia ya kukataa kabisa, jazima. Fi sabilillahi amwat bal ahyaun, bali hao
wako kwenye uhai
wengine Wala sio uhai mufikiria unyinyi. Uhai
Fikiria nyinyi ni
kwamba utalala, utaamka, utakula, utashikwa na ndaa.
mtafauti,
Inda rabbihim, mbele za Mola wao. Watu na hii
ni mujarab
wa mtu akishakata roho pale
wa
ana dhiki sana ya kucheleweshwa kupelekwa
ni starehe zake.
atakaende upesi upesi. La taqulu
Talu fi sabilillahi amwat,
yule yuko kwenye
mambo
mengine, malaika huwa wakimwambia ambao kwamba huwa akiwaambia wale watu ambao kwamba wameshikamana na Mwenyezi Mungu, ndiye
Mwenyezi Mungu
watu ambao kwamba wamekufa na la ilaha illa Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu,
wa
wakafanya istiqama, wakawa na la ilaha illa Allah mpaka kufa kwao.
alaihimul malaika
Malaika huwateremkia pale wakiwaambia alla takhafu, huko mwendako mambo mazuri, wewe wenda kwenye fi maqadi sidqin,
maliki muqtadir
huko mambo ni mazuri. Alla takhafu,
wala tahzanu,
wala usihuzunike kwa yale uliyoyawata, yote yatakwenda.
sababu utaona mimi
Na mambo nimeyafanya mazuri, nimeyafanya hivi,
ya watu hivi mmefanya hivi,
ambaye ataendelea vile vile. Waabshiru biljanna,
ishara ya pepo.
kwa bishara ya pepo. Kama mtu kuona ile trailer sinema, ukaonyeshwa sinema nzima kwa dakika mbili, na utaonyeshwa ile pepo. Sayyidina Bilali yuwafa, amwambia mkewe, waya farhata, ni furaha.
Iye
Akamwambia kwa nini? Akamwambia ghadan alqal ahibba
Muhammad
wa ahibba, kesho mimi naonana na zipenzi zangu na mtume, awaone vipapa.
wa ukionyesha
Kabla hujafa huona
hutaki kuwaona wale walioko,
walioko ulimwenguni, watakuona watu akhira.
msifikiri
Pia wale watu ni majumbi, wale ni ahyaun inda rabbi
wala
illa tashurun, nyinyi hamjui wayaona wale.
wala
Qulu liman yuktalu fi sabilillah, watu ambao kwamba wako kwenye taa
Mwenyezi Mungu
katika kupambana na mushirikina kwa jihadi na kila kitu, kuona kwamba nyinyi muona
ni amwata
ahyaun, uhai wa peponi, yurzakuna,
tuhaf
kuruzukiwa wao
Ndio Mtume akasema
Hadithi nyingine iliyopokewa na Imamu Tirmidhi kwamba
anna arwahu shuhada
zile roho za mashahidi fi hawasili tairin
khudhrin
tasrahu fil janna, ziko ndani ya
ya njiwa wazunguka
peponi zile roho zao. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi,
na ameitoa
Ahmad wa Nasai wa Ibn Majah. Mmoja katika mashekhe zetu
Said Umar Abdullah
alikwenda kumzuru Bukhari, Imamu al-Bukhari. Basi akifika
pale kwenye
mwenye asema, nilisikia sawa harufu sijaisikia hapo,
harufu ya manukato ambayo
ya jua manukato yatoka kwenye
kaburi,
kaburi, imma rawdhatun min riyadhil janna, imma ni mabustani
mabustani ya peponi
wa imma hufratun min hufari jahannam, au ni tobwe katika matobwe ya motoni. Wale watu wema huwa yakibakisikia, lakini wewe ukiona kamasi utasikia wapi? Wala nabluwannakum, Mwenyezi Mungu hapa aapa, wala nabluwannakum, lamu ni muwat,
ule hasa
wala nabluwannakum, nitawa
nyinyi
ibtilai ni kupendwa, kufanywa mtihani
kupendwa
ili upate kufaulu, na mtihani huwa pia
katika kutestiwa.
ayyukum ahsanu amala,
Kwa hivyo Mwenyezi
ameweka namna ya kuwa
Mungu wake
kila yule wake humuonda, na wa kwanza ni mitume,
ashadu,
balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal,
kisha ni mfano
baada mfano. Sasa atuambia wala
hakika
nitawaonda nyinyi waumini.
iri
Je, mutajisalimisha? Alif lam mim, nas an yutraku, mwadhani watu watawatwa
kwa kuwa wamesema
wao Waislamu?
nasa yutraku yakulu
Amanna wa hum la yuftanun, lazima waondwe, lazima tuondwe.
taondwa kwa maradhi,
Utaondwa kwa balaya, utaondwa kwa ufakiri,
utaondwa.
kwa ndaa, kwa kila kitu lazima uondwe. Je, utasubiri? Mungu
Mungu akwambia inna Allaha ma'a sabirin,
atakuitesi ile subira yako. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, bishai'in,
kwa sehemu
Ya hofu, akakutia hofu, ukawa wewe
Ulali
usiku hulali mtana, jambo litakujia halitokujia, babaika nini? Habib Abdullah bin Ali al-Haddad,
ma qadir yakun,
lilokadiriwa litakuwa tu, wewe wacha kila kitu.
kije tu dai
Makadira tajri fi ainatiha, yale makadiri hata yaje kwa njia zake.
wala
Bitanna illa khali albali, wala usilale ukawa una wasiwasi wowote.
ma baina ghamdati
Ainin wa intibahatiha, kiasi cha kufumba na kufumbua. Yubadilu llahu min halin. Nabii Allah Musa
na watu wake.
waliingiwa na hofu wakatoka,
Firauni waja na jeshi lake.
wakiliangalia waja namna moja,
Sasa
hajua atafanza nini. Mbele kuna bahari, nyuma
kurudiki,
wala hakuna mbele waweza ati wakakimbia.
alimwambia Nabii Musa, inna,
Mudrakuna, tushadirikizwa, hatuna namna. Nabii Musa pale pale
alimwambia inna ma'iya rabbi,
sayahdin, mimi nina Mola wangu, maiyatullah, ambaye mimi nina Mungu wangu, mimi nina Mungu wangu. Ambaye haya, toa fimbo yako gawa nino
ikatoka ndia kwenye
bahari, wakapita. Mwenyezi Mungu huwezi kujua ile nusra yake, lutfu yake,
itatoka vipi?
usiche kwa jambo lolote. Watu ambao kwamba
Ukicha
huna la kufanya, huna lako jambo, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
leo multinational force
Zote ziko Gaza, zaipiga Gaza,
habari watu hawana wala
ala waamka hivyo hivyo, eh? Hofu wao imeze
imeshe kutoka bishaiin min alkhawf,
waljui na njaa.
fanya kila aina ya sanction.
Mtume alifanywa sanctions Sheikh Abi
Miaka mitatu akawa
Asi miaka mitatu
mfululizo.
hawanunui hawauzi.
Mungu akitaka kuota
Onda Mtume ameondwa, sisi tukiondwa nini? Wanaksim min al-amwali,
utapungukiwa na mali.
ma interest amepanda juu, mambo hakununuliki kitu, watu
Session imeendelea,
walia ulimwenguni, walia nini? Ni Mwenyezi Mungu, wanaksim min al-amwali
thamarati mavuno
mara hakuna wal anfusi,
pia mara
kuangiwa kidere ukasikia watu wafa tu, ni kigungunya, mara ni
niko
era, mara ni hili, mara ni hiki, eh? Hii ni mipango ya Mungu. Wal anfusi,
wa thamarati
yasema Alkhawfu khawfullah, ikiwa wewe kumcha mche Mungu, si mche mtu mwingine yote, kwa sababu yeye Mungu
Wala yuadhibu adhab
lahu ahad, hajaadhibu, hakuna mtu atakuneno, basi wakuchewa ni yeye. Na ukitaka kujua test
ya taa funga.
walijua siyamu shahru Ramadhan, wanaksi toa, angalia wewe hutaki kupungukiwa wewe. Mwenyezi Mungu akwambia anfiq unfiq alaik, toa na mimi nitakupa guarantee.
Bashiri sabirin.
Wape bishara wenye kusubiri. Muhammad
Kuna hadithi ya Abi Musa,
al-Ashari qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema
hata waladul abdi
mtu alikufa, alipoteza kijana chake.
yakafa
Qala Allahu ta'ala limalaika, Mwenyezi Mungu alimwambia malaika, akabatum waladu abdi, umemtukua?
kijana cha mja wangu,
Malaika akasema naam.
akamwambia akabaltu
Akabatum fuadu thamaratu fuadihi, umetukua tunda
la
moyo wake? Akamwambia naam. Qala,
famadha qala
amesema nini? Wasema qalu hamidaka Allah,
wastaka
ja amekuhimidi na amerudi kwako.
toba kwako.
Pale pale Mwenyezi Mungu atamwambia ibnu lahu baitan fil janna, mjenge pepo huyu, baitan fil janna, wasamuhu baitul hamd,
Na hiyo
nyumba iite baitul hamdi. Kuna
mke wa Kiansari
mumewe
ameondoka,
mtoto mgonjwa, akatoka na mtumi,
kirudi
anamwona mumewe amerudi, akamtengenezea chakula,
cha
akamtengenezea malazi,
akaingia
faragha, ile faragha ambayo kwamba ya mgeni hungia nayo na mkewe kama. Walipoamka asubuhi, akamwambia waonaje,
mgeni we mwenyeji we,
jirani yetu ametuazima chombo, nikamregeshea mwenyewe.
sawa sawa
Sawa sawa sawa, basi na Mwenyezi Mungu ametukua chake. Yule mwanamume anambia mimi ambia Mungu asha
chake,
lini kabla hujaja. Kijana kilikufa, akakifunika vizuri, rudisha mumewe, akayafanya aliyoyafanya na akalala na ile subira. Mwanamke alisubiri namna hiyo, alitoka
akaenda
kwa Mtume mbio. Mtume akamwambia, akimwona tu akaombea,
Leila,
jana mlifanya harusi wewe? Ya Rasulullah, makubwa.
akaombea baraka,
Allahu fi lailatukuma, Mwenyezi Mungu aubariki usiku wenu. Basi
Yule mwanamke
akazaa watoto wote wale